Yako mioyoni, bila nguvu yako wewe mwanadamu hana kitu, kwake yote yanakosa. Osha machafuko yetu, panyeshe pakavu petu, na kuponya majeraha. Ulegeze ukaidi, pasha moto ubaridi, nyosha upotovu wote. Wape waamini wako wenye tumaini kwako, paji zako zote saba. Wape tuzo ya fadhila, wape mwisho bila ila, wape heri ya milele. Amina, amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, amina, haleluya.
Kwa jina la Baba na la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sala ya asubuhi. E Baba yetu Mungu mkuu, umenilinda usiku huu na kushukuru kwa moyo. E Baba, Mwana na Roho, nilinde tena siku hii, niache dhambi nikutii. Naomba sana Baba we, baraka yako nipokee. Bikira safi e Maria, nisipotee nisimamie. Mlinzi mkuu malaika we, kwa Mungu wetu niombee. Nitake nitende mema tu, na mwisho nije kwako juu. Amin. Nia njema kumheshimu Mungu wangu, namtolea roho yangu, nifanye kazi nipumzike, amri zake tu nishike, wazo neno tendo lote, namtolea Mungu pote, roho mwili chote changu, pendo na uzima wangu. Mungu wangu nitampenda, wala dhambi sitatenda. Jina lako nasifia, utakalo utimia, kwa utii navumilia, teso na matata pia. Nipe Bwana neema
zako, niongeze sifa yako. Amina.
Sala ya matoleo. E Yesu, kwa mikono ya Bikira Maria na kwa
maungano ya sadaka yako kuu,
ninakutolea sala, matendo, masumbuko na furaha zangu zote za leo. E Yesu, ufalme wako tufikie. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amin. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kanuni ya imani. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, siku ya kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kuhukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Kanisa Takatifu Katoliki,
ushirika wa watakatifu,
maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Amri za Mungu. Ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Ya pili, bure jina la Mungu wako. Ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Ya nne, waheshimu baba na mama, upate miaka mingi duniani. Ya tano, usiue. Ya sita, usizini. Ya saba, usiibe. Ya nane, usiseme uongo. Ya tisa, usitamani mwanamke asiye mke wako. Ya 10, usitamani mali ya mtu mwingine. Amri za kanisa. Ya kwanza, hudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Ya pili, funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Ya tatu, funga dhambi zako walau mara moja kila mwaka. Ya nne, pokea Ekaristi Takatifu hasa wakati wa Pasaka. Ya tano, saidia Kanisa Katoliki kwa zaka. Ya sita,
shika sheria Katoliki za ndoa.
Sala ya imani. Mungu wangu, nasadiki maneno yote ninayosadiki na ninayofundisha Kanisa Katoliki ya Roma, kwani ndiyo iliyofumbuliwa hayo,
wala udanganyiki wala udanganyi. Amina.
Sala ya matumaini. Mungu wangu, natumaini kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako hapa duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiyo agano
hayo nasi nawe mwamini. Amina.
Sala ya mapendo. Mungu wangu,
nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu
kwa ajili yako.
Amina.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi.
Basi sitakosa tena.
Nitafanya kitubio, naomba neema yako nipate kurudi. Amina.
Sala kwa malaika mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina.
Sala kwa malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria, naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Ndimi mtumishi wa Bwana, nitende ulivyonena. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu,
mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Neno wa Mungu akatoa akakaa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa
kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombe. Tunakuomba ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba Kristu mwanamfanya mtu kwa mateso na msalaba wake, utufikishe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Somo la kwanza, somo kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 aya 14 hadi ya 21. Upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, Basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yoyote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa ajili ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini yote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa ajili kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, alikupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na vinywa vyetu, mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Neno la Bwana. Bwana hatatenda siku zote. Hatateta siku. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyopo ndani yangu vimhimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Kiitikio: Bwana hatateta siku zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, akukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji la fadhili na rehema. Kiitikio: Bwana hatateta siku zote. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakutenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Kiitikio: Bwana hatateta siku zote. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ilivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kiitikio: Bwana hatateta siku zote.
Tusikilize somo la Injili takatifu tunatoka katika kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya 33 hadi 37. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizuru ila umtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, siyo, siyo. Kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Neno la Bwana.
Habari ya kiapo au habari ya kuaminika. Mara nyingi sana sisi katika ubinadamu wetu, ili tuweze kuona kwamba labda tunasema ukweli, basi tunaanza kuapa. Tunaapa kabisa, yani tunataja jina la Mungu bila hata sababu. Wakati mwingine ni jambo dogo tu, Unakuta mtu anasema haki ya Mungu, na tunaambiwa kabisa katika amri za Mungu tusilitaje jina la Mungu bure. Lakini mara nyingi tunapenda sana kutaja jina la Mungu, wakati mwingine hata kwa utani tu, wakati mwingine yani jambo dogo tu ambalo hata alipashwi kutaja jina la Mungu. Wakati mwingine mtu anasema ni uongo. Yaani nafsi yake na dhamiri yake inamwambia kabisa huo ni uongo anaousema, anaoushuhudia. Lakini utakuta anaapa. Sasa Mungu anasema tubadilike. Neno la Mungu linasema sasa tubadilike kupitia neno hili, kwamba tunapoongea habari ya kweli, basi tuseme kweli. Tuseme kweli. Kweli kabisa, kweli kabisa. Yaani ukishasema hivyo tayari umeshamtaja Mungu mwenyewe, kwa sababu tunaambiwa kweli ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo utakaposema kweli, nimesema kweli. Na kwa sababu unakuwa unaishi katika ile jamii, watu watajua huyu mtu kweli anaongea ukweli, kwa sababu umezoeleka kuongea ukweli. Na kama hujazoeleka kuongea ukweli, ukisema kweli na mtu hawezi kukuamini pia. Lakini tutumie kweli kuliko kutajataja bure jina la Mungu. Kwanza tunakuwa tunakosea ile amri. Ni amri ya ngapi jamani? Ni amri ya ngapi tusitaje bure jina la Mungu? Ni amri ya ngapi wanajumuiya? Ni amri ya pili, si ndio? Tumetoka kuisali sasa hivi. Lakini mara nyingi tunaisali kwa midomo. Au tunasali tu kwa sababu imeandikwa pale. Inabidi tuitimize kweli. Hakuna haja ya kutajataja bure jina la Mungu. Wewe unasema kweli, jiaminishe ni kweli na watu watakuamini. Kuna habari ya kusema haki ya Mungu, haki ya naa. Kwa Wakristo hasa. Wakristo hatutakiwi kutaja bure jina la Mungu wetu. Na katika waraka Yesu anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Manake nini? Manake ni kwamba katika Ukristo wetu, katika maisha yetu, tuzingatie sana kutenda mema, kutenda ukarimu, kuacha kabisa yale mabaya yote ambayo yamkini huko nyuma kabla hatujapata elimu ya Mungu tulikuwa tunayafanya, tulikuwa tuyatendi. Na hasa sisi Wakristo wabatizwa, tutakapobatizwa basi tuishi Kikristo, tuishi sawasawa na tumuige huyo Yesu. Japokuwa sisi ni binadamu na Yesu ni Mungu, lakini yeye pia alikuja katika ubinadamu wetu ili tuweze kumuiga. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi nitaenda kwenye mstari ule unaosema upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote. Ukiuangalia mstari huu ni kwamba toka Kristo amekufa mpaka amefufuka, ni kweli tumekuwa tukijibidiisha kwa maana ya kutafakari, kufuatilia kwa nini alikufa na alikufa kwa ajili ya nini. Hiki tunachokifanya leo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatubidiisha kutafuta ufalme wa Mungu, ufalme wa Kristo kwa ajili ya maisha yetu, ili tuendelee kutenda yaliyo mema ya kumpendeza Mungu. Hivyo basi, ukisoma maeneo mbalimbali bado unajikuta kwamba unawajibika kumtumikia Kristo ili upate kufika naye mbinguni kwa ajili ya sisi wenyewe. Kristo.
Nami nagusia kidogo kwenye hapo kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya wote. Tujiulize na sisi pia. Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Je, sisi tuko tayari kutoa? Ni nani ambaye yuko tayari kujitoa maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine? Kitu kidogo mtu kifanya mara nyingi afanya kwa kuonekana labda mtu fulani anione au nionekane hivi, lakini je, unafanya kutoka moyoni? Kuna vitu ambavyo tunapaswa tujiulize kama sisi Wakristo. Wakristo Yesu Kristo alitupenda sisi kwanza. Kwa na sisi tunapaswa tuweze kupendana na tuweze kujitoa kwa ajili ya wengine. Chochote unachokifanya, hata kama unasaidia, tujitoe kwa ajili ya wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Paulo mtume katika somo la kwanza Anatoa maonyo juu maisha ya Kristo. Anakemea ubinafsi, kwani ni kinyume kabisa na mafundisho ya Kristo. Mara nyingi maisha ya ubinafsi yamekuwa kama hulka na tamaduni kwa mwanadamu, hivyo kupelekea kujijali wewe kwanza, tofauti na Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi. Katika Injili tunamuona Yesu anakemea suala la watu kuapa. Huu ni ushauri wa Yesu kwamba watu wawe wa kweli na si kuongeza vitu vya tofauti kutoka kwa shetani. Hivi tamaduni za kuapa zimekuwa kawaida kwa maisha ya mwanadamu na kujisahau kuwa zimekuwa kawaida na kujisahau kuwa wanaapa kwa jina la Mungu na wanaapa kwa jina la Mungu. Tunapoapa tunamfanya Mungu kuwa shahidi wetu tunamfanya Mungu kuwa shahidi wetu, na tunaposhindwa kutimiza nyapo zetu au tunapokuwa waongo, tunamfanya Mungu kama ni kitu cha kuchezea. Maana viapo vyetu haviendani na yale yaliyokuja kutekelezwa baada na kutetea maslahi ya wananchi. Lakini kwa uhalisia mara nyingi inakuwa kinyume kabisa baada ya kuingia madarakani. Tuyafanye maisha yetu yaendane na Ukristo wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio tafakari kwenye shajara.
Tunasema asante kwa siku hii ya leo. Tunasema asante kwa zawadi yako ya uhai, maana bila wewe Baba tusingekuwa hapa. Tunaleta familia zetu mikononi mwako, uzitie nguvu, uzibariki na kuzilinda. Ee Mungu Baba, tunaomba.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa afya na baraka ambazo umekuwa ukitukirimia siku zote za maisha yetu. Tunakuja mbele yako kwa unyenyekevu tukikukabidhi uchaguzi wa mwaka huu. Tunaomba uwape hekima na busara viongozi wetu wa nchi yetu ili waweze kutenda haki, lakini zaidi zaidi mkono wako ukasimame kwa ajili ya kuliweka taifa hii salama mikononi mwako. Ee Bwana, twakuomba. Tunaliombea kongamano la utoto mtakatifu litakalofanyika huko Singida. Tunaomba baraka yako na ulinzi wako juu ya watoto watakaokusanyika huko Singida kwa ajili ya kongamano hili. Lakini zaidi zaidi kile watakachoenda kujifunza watoto kiwe kwa manufaa ya taifa lako. Ee Bwana, twakuomba.
He Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu sana. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi ya leo iliyo njema na nzuri ambao umetuamsha katika jumuiya yetu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ni neema yako na upendo wako, si kwa akili zetu wala kwa uwezo wetu, bali tunakushukuru wewe. Sante pia kwa ajili ya familia zetu ambazo Bwana Yesu unaendelea kuzilinda, unaendelea kuzipa neema na utakatifu utokao kwako. Tunakushukuru Kwa ajili ya ndugu, jamaa, marafiki. Tunakushukuru kwa sababu Mungu unaendelea kutukutanisha kwa neema yako na ukuu wako. Tunasema asante Baba kwa sababu wewe ni mwema siku zote. Kila siku itwapo leo Bwana Yesu unaendelea kutenda mambo yaliyo makuu sana katika maisha yetu. Tunakushukuru sana Baba kwa sababu Mungu wetu wewe ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa baraka, ni Mungu ambaye unatutendea mambo yaliyo mema na makuu sana. Basi Bwana Yesu, sifa na utukufu tunarudisha kwako. E Baba, twakuomba.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa kusanyiko lako, maana umesema kusanyikapo wawili watatu na upo katikati yetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaishi ndani yetu, akatawale katika maisha yetu. Tunaombea wazazi wetu, e Mungu, ukawajalie hekima yako ya kimungu, ukawasaidia katika maisha yao unaendea uzee, e Mungu uweze kuwaongoza. Tunaleta na vijana wote ulimwenguni mote, ukawe tegemeo letu katika maisha yetu. Tazama Mungu, dunia ya sasa imeharibika, tunaomba ukatusimamie, neno lako likawe taa na mwanga katika maisha yetu. E Bwana, twakuomba.
Yeah. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Tunakushukuru pia kwa zawadi ya neno lako ambalo tumelisikia saa hii. Tunaomba e Bwana, kwa uwezo wetu hatuwezi, maana umesema ya kwamba tunapoapa tuseme kweli, lakini mara nyingi tumekuwa na mazoea ya kutaja bila sababu yoyote na wakati mwingine kwa kutania. E Mungu, tunaomba utusamehe kwa yale yote ambayo wakati mwingine tumekutaja bure. Tunaomba utuwezeshe tuweze kweli kutii neno lako, tuseme kweli katika kweli na tuseme sio katika sio. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya jumuiya yetu hii ya Mikaeli Malaika Mkuu. Umesema ya kwamba katika neno umesema neno lako, upendo wako watubidisha. Tunaomba e Bwana uzidi kutubidisha siku zote katika maisha yetu, tuweze kutumikia vema, tuweze kukutanika vema kwa wakati wote ambao tunahitajika kukutanika, na tutende wema kila wakati tunapotakiwa kutenda wema. Tunaomba pia kwa ajili ya familia zetu, watoto wetu na majirani zetu wote. E Bwana, utuunganishe katika upendo. E Baba, twakuomba.
Siku ya leo, e Baba Mungu Mwenyezi, tunaombea wagonjwa wote waliopo mahospitalini na waliopo majumbani. Mungu Mwenyezi uweze kuwapona na endelee na shughuli zako. E Baba Mungu, tunaomba. Mungu Mwenyezi Mungu uweze kuwapa hekima, akili, shauri, nguvu, elimu na ibada na uchaji wa Mungu ili waweze kufanya kazi sawasawa pamoja naye. E Baba Mungu, tunakuomba.
Moyo nawe wanijulisha hekima kwa siri, nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako, maana wewe Bwana upendezwi na dhabihu za kuteketezwa, ama sivyo mimi ningalikutolea sadaka yangu kwako, e Mungu, ni moyo mnyofu uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Mwenyezi, tunashukuru kwa majitoleo haya leo. Tunaomba uyabariki ili yakaweze kufanya kazi yako kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Habari za uzima. Mimi hapa ndo mzee mwenye mji ambaye naitwa Charles Alois Bwana Machafuko. Hii yote hapa ni familia yangu. Hebu msimame. Sijui kwa sababu kuna shuti mngesogea kabisa huku, mtakwenda kaa baadaye. Ila tu mke wangu hayupo, anawakilishwa. Kwa hiyo hii ndio familia yangu kwa ujumla. Nadhani kwa majina wataitwa tu hapa, kwa kila mtu atasikika jina lake. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Habari za asubuhi, habari za nyumbani. Tunaomba tupokee taarifa kama kuna tatizo lolote katika jumuiya yetu kabla ya matangazo. Kama mwenye taarifa.
Basi kama ambavyo tunajua kwamba wana WAWATA wote leo saa hizi tumeambiwa kuanzia saa 2 tuanze kufika pale kanisani WAWATA. Sasa kuna wale waliojiandikisha, lakini yamkini wewe hukuona, maana mambo haya yalikuwa yaenda kimtandao. Sasa kama hukuona kwenye mtandao au hukuwa umepata muda wa kujiandikisha, kuna semina leo. Na hii semina ni ya WAWATA wote. Kama hukujiandikisha basi twende, utaenda kujiandikisha pale pale. Ukifika utatoa jina kwa viongozi ili tuweze kushiriki wote. Hii ni semina ya wamama wote. Na kuna padri anakuja amegharimikiwa na parokia kutoka Mkoka kwa ajili yetu. Na semina inaanza saa 3. Karibuni wote wa mama, WAWATA wote, ni kwa faida yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kupitia hilo kongamano litakalofanyika Mbeya, tulikuwa tumekutana baadhi yetu, kwa sababu wengi sisi tumekutana juzi, kulikuwa tuna mkutano wetu wa Tanzania Medical Student Association kule UDOM. Sasa baadhi huku jumuiani kidogo unakuta kukutana hivi inakuwa ni changamoto, tunakutana kama hivi ni siku za Jumamosi. Sasa baadhi tuliokutana kule tulikuwa tumekubaliana kwamba watu baadhi ambao hawapo katika jumuiya, yani jumuiya maana kuna kikundi cha WhatsApp kimeanzishwa. Kwa hiyo tunaomba vijana baadhi ambao hawapo wa join ili tuweze kufikia mwafaka kwamba kila kijana anapaswa atoe kiasi gani ili tutakachokipata ili tuweze kuafiki kwamba je, tupeleke mwakilishi mmoja au wataenda watu wangapi. Ndio hicho tu tulichokuwa tumejadili.
Vinywa vyao vikanene matakatifu siku zote na popote watakapokuwepo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele.
kama
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuandamane na amani ya Bwana. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana inakupa. Amani yake Bwana
Mungu, amani yake
Bwana Mungu, amani ya Mungu iwe pamoja na upendo upendo, upendo wa Bwana.
Bwana,
Nina mweka hazina hajaja. Sijui ameenda kumpatia nani hakimu.
Nani?
Ameenda kumpatia.